Lakini Yusuf Mlela na mkali wetu, mkali wao ndo amekuwa moja kati ya watu ambao wako katika tasnia tofauti wanao practice boxing kweli kweli, na hii ni moja kati ya pambano ambayo itakuwepo kesho. Sasa hapa, kabla ya pambano kuu, niwaite kwenu. Kwanza kabisa ni Yusuf Mlela ndani ya ulingo. Yusuf Mlela. Haya. Bwana, hawa wanaenda kupiga na ngapi? Ngumi niliambiwa ipo inakuza kitu. Hebu Mlela tukuone uzito wako kwanza hapa kabla ya yote. Shughuli hiyo. Mule mule. Pale pale. Haya. Mkali yuko wapi? Hajafika. Anakaa anakuogopa. Mimi nikupe nafasi tu moja Mlela. Kimoja ni kwamba angalau familia yetu sasa inabondia.
Yeah.
Waeleze kwani familia yetu inabondia.
Familia yetu inabondia kwa sababu sisi ni familia, wewe ni ndugu yangu, ndio maana mimi ni mtu mmoja katika familia yetu ambaye ni bondia. Ni msanii wa maigizo lakini pia ni bondia. Kwa hiyo ataona sasa hivi vitu vyangu vya kitofauti, ududu ni mwingi sana. Yeah. Ududu ni mwingi sana.
Haya, kama mlifikiri mchezo basi huyu ni binamu yangu kabisa na nitampa pambano na Misa Ude Ude Musa ambaye kashakata uzito hivi sasa. Pambano lijalo wewe na Ude Ude. Sawa, nashukuru sana Mlela, jamaa kakukimbia, lakini nafikiri akifika katika muda husika atapambana na wewe. Shughuli. Asante sana. Sasa tuanzie nyumbani, tuanzie ugenini. Tuanzie nyumbani, tuanzie ugenini. Tuanze nyumbani, ugenini. Ugenini. All the way from South Africa. He had been here before. Humiliate Twaha Kasim Kiduku. The one guy, golden boy, who already have a contact with the golden boy in South Africa. Willem, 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 Willem. Where? Wezi, Wezi, Unjani, Mfwetu. Willem, Willem, Unjani Mfwetu. Welcome, welcome, welcome. Sharp, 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 sharp. Welcome to the show. Right, sawa. Na kwa upande mwingine, kijana kutoka Jeshi la Ulinzi wa Tanzania anajiita Jini Makata, Mtanzania aliyeshiriki Olympic mara 3, aliyeshiriki mashindano ya dunia mara 4, akishiriki michuano ya Jumuiya ya Madola mara 10, akabadili mwelekeo kuingia katika ngumi za kulipwa. Selemani Jini Makata Kidunda akiletwa na paredi. Selemani Kidunda moja kwa moja akiwa na msaidizi mmoja tu, William. All right, so Selemani Kidunda. Ni matarumbeta yanakupa burudani tu ambayo Jeshi la Wananchi wamefanya katika kumleta bondia wao. Baraka zote kutoka kwa mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama hapa nchini Tanzania, Selemani Kidunda analetwa kwa heshima zote, kigwaride kabisa, Jini Makata, Selemani Kidunda. Naam, kwa upande huu msaidizi kocha wa Selemani Kidunda, naomba upite kwa upande huu, na tukiwa na mwakilishi kutoka WBF, yeye atatueleza. Kabla ya hawa kupima uzito, tujue taratibu. WBF representative is going to tell us what is happening in that fight tomorrow. So moja kwa moja taratibu ili tuweze kusikilizana. Naam. Sawa, sasa kwa kuwa Watanzania ni wengi, weka Kiswahili na utoki mbali, unatoka jirani tu.
Okay.
Haya, tusikie.
Hayo kwa majina anajulikana kama George Adipo kutoka Kenya. Mimi ndio rais wa WBF Afrika mzima na nimekuja hapa kwa sababu ya pigano hili la La Kidunda akitetea no, la WELLEM akitetea pigano lake la WBF Intercontinental akipigana na Suleiman Kidunda. Kati ya pigano hili ule atashinda hapa ataenda kupigania ubingwa wa dunia direct WBF. Kwa hivyo kesho ndio siku mshindi hapa, next ni direct ticket ya the world title, World Boxing Foundation title, world title. Kwa hivyo kesho kuna jambo la kuona, na watu naomba wakuje kwa wingi na mkaze kamba, kwa sababu hii ni vita ambapo mabondia wote wako juu ya nyota 2.5. Kwa hivyo ni vita, hapana mchezo. Na nimefurahi sana vile mmetukaribisha Tanzania na nashukuru Azam TV, asante.
Safi sana. Azam TV inakwenda kila sehemu na kijana wa nyumbani Selemani Kidunda yupo. Ni muda sasa wa kupima uzito kwa mabondia wetu hawa wawili. Na mkati, so according to the rules and regulation, who's supposed to step first here?
Okay, the challenger will come first, who is Kidunda is the challenger, and the maximum weight is 72.6, 76.2 kilo kgs.
Kidunda is a challenger.
That's the maximum weight.
Sawa, challenger ambaye ni Kidunda ndio unatakiwa uanze hapa, wewe ndio unaenda kugombania mkanda, na kwa hili naloliona, wacha nikupigie debe tu kwa mkuu wa majeshi. Kesho namkalisha jamaa chini, bega liendelee kupanda, mambo yaendelee kuchafuka juu ya bega. Selemani Kidunda jini Makata.
Okay, Kidunda anapanda.
Okay. Commissioner. Samahani kidogo. Mzani
Fine, amepata 76.2 kamili. Makofi kwake tafadhali.
76.2 ambao ndio uzito unaotakiwa. Safi.
Kwa hivyo wacha tumngoje mwenzake tujue kama vita lipo ama alipo.
All right, Willem.
Karibu WELLEM.
Haya, Willem huyo, na tumsikize kamishna akizungumzia.
76.1.
76.1.
Wait. Kwa hivyo vita lipo.
The fight is on.
The fight is on.
The fight is on.
The fight is on.
Repeat again, the fight is on.
The fight is on.
Pambano lipo. Now ni face off, ni face off.
Oh.
Waweze kuangaliana hawa mabondia. Willem,
Come, come, face off. Face off.
we need a serious face off. We need a serious face off. End of the day, these guys are all light skinned. Kidunda is coming from Songea. Hey, Sabani. Subiri kwanza, subiri. Naomba utaratibu hapo mbele. Naomba utaratibu hapo mbele. Can we go a bit?
Should not touch the belt.
Okay.
He should not touch the belt. The belt now is on neutral grounds.
Mkanda hauna mwenyewe.
The belt is now on neutral grounds. Should not touch the belt. Are you ready? Are you ready?
I don't care. Let me hear from them. Let me hear from them. Come here, Willem. Come here, Willem. Willem, come here. Kidunda, siondoke. Come here. Now I need the boxes. Only boxes. Nahitaji mabondia tu kwa kamera hii. Willem, you are the defending champion of this belt and your second time coming to Tanzania. I know that you're having a very good record amateur before turning to pro. And right now you're one of the promising boxers in South Africa. So have you prepared for this fight so far, and how deep you know Kidunda?
Yeah, I'm prepared for this fight 100%. And tomorrow is the day, is the fighting day. This is not the army, this is boxing. I will punish him and I'm defending the belt.
Kidunda anasema anakufahamu na kesho anakuelewa, sio kukupiga, atakuadhibu. Ndio neno alilolitumia, kukuadhibu.
Mimi nasemaga kwamba kila siku mtu mkubwa atishiwi nyau. Huyu wa kwetu sisi tutampiga tu. Kwa hiyo mimi nawaambia washabiki wangu, kwanza cha kwanza nasemaga hawanaga wasiwasi na mimi, ngoja aone show nzuri.
Origin Kidunda is from the southern side of Tanzania. The roots of Zulu is there in Songea. So that's a Zulu blood. If you didn't know, he has Zulu blood. You're going to play to fight against a Zulu.
Anasema atakupiga na utaacha ngumi.
Huyu mtoto mdogo tu mimi nitamwadhibu na kesho ataona kazi yangu ulingoni.
End of the day, your second time here, so you have boxing and now boxing is conducted. What's your word about the way Azam TV is motivating boxers and boxing here in Tanzania?
I want to thank Azam TV. He's doing a lot. He's also, he shows us. Yeah, thanks a lot, Azam TV. He must keep on doing that.
Naam, na kwako narudi kwako kidogo. Kwako wewe, mabondia wengi wanakuangalia mpaka kufikia hapa. Leo hii nimemwona mkuu wa majeshi amekupa sindikizo zuri tu pamoja na marafiki zako, lakini wapo wanajeshi ambao wako. Azam TV ime play part gani kwako wewe na kwa mabondia wengine kuweza kufikia hapa?
Mimi kwanza cha msingi nasemaga sina mbaya. Kesho nataka watu wote wakae Azam TV huko wanakunywa soda baridi na angalia burudani. Mimi sinaga maneno mengi sana. Mimi vitendo tu basi.
Promoter, it's time to raise a hand with the promoter. Muda wako hapa, Selemani Kidunda. Haya, shukrani sana. Naam, wameenda kama anavyohitajika, na niwakumbushe tu kwamba kwa wale ambao